Bwana Pilipili, long time kwanza mshikaji wangu.
Bwana kweli kweli kweli.
Heri ya mwaka mpya.
Bwana shukuru mzee ya mwaka mpya.
Mimi nashukuru sana tumekuona Sauzi na nini na vitu kama hivyo, na mpaka leo hatujaona misukosuko yoyote ya ndoa yako bwana, hongera sana.
Ya. Yes. Ah, misukosuko vipi? Ipo vizuri.
Ipo?
Mama anaendelea vizuri.
Ndio.
Cute Mena, Philomena, Matias anaendelea vizuri.
Of course.
Yuko safi.
Kauli yako ya kusema anaendelea vizuri, mimi nimeipenda kwa sababu juzi tu tumetoka kuona wimbo umeimbwa wa Stamina. Hebu tuambie wewe una balance vipi matukio yako, kwa sababu hatujui. Mimi sipo kwenye ndoa, siwezi kujua matatizo ya ndoa.
Ya, ni kweli. Kweli ya.
Ndoa ina matatizo sana kwanza, eh?
Ya, wimbo wa Stamina ni mkubwa kwenye mambo ya ndoa, lakini
Ndoa ina matatizo sana. Ndoa ina matatizo sana.
sio ndoa yangu, ndoa labda ya kwa ujumla navyozungumzia. Lakini ndoa yangu mimi ni ndoa ambayo imetiwa raha, imetiwa ladha, imetiwa nakshi, imetiwa furaha za aina yake. Na mimi nafikiria kila nikimwangalia Philomena naona kama ningemuoa miaka 5 iliyopita hivi. Yeah.
Wewe uko kwenye ndoa, unahisi ni mambo gani matatu mwanaume akikosea kwenye ndoa yake inaweza ikavunjika ndoa?
Jambo la kwanza mwanaume ambaye anatakiwa awe makini nalo sana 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 ni kuhakikisha kwamba anampa thamani ya juu na kubwa sana mke wake. Hilo ni jambo kwanza la kubwa kubwa, of course, la kwanza la kuhakikisha kwamba anampa thamani ya juu na kubwa sana mke wake na kuwa naye karibu. Lakini pia jambo la pili ni kuhakikisha kwamba kila ambacho mkewe anakitaka anakipata kwa wakati. Hicho ni kitu kizuri sana. Na cha mwisho kuhakikisha kwamba unapoingia kwenye ndoa tofauti na ukiwa single, jambo lako la kwanza au dhumuni yako la kwanza kutoka kwa Mungu mwenyewe la kwanza kuhakikisha kwamba hili liko sawa ni kwa la mke wako, kwamba familia yako iko sawa. Hiyo ndio jambo la kwanza.
Wewe unamwambia nini Stamina baada ya kutuimbia wimbo akiwa ameachana na mkewe?
Mimi namwambia Stamina matatizo ya mke wake, ya ndoa yake asisababishe ya kwamba ndoa yetu sisi. Matatizo ya mke wake yeye ni matatizo yake yeye. Yeye kama Stamina ameshaona ya kwamba watu wako huko hawajaoa, si watu wako hivyo hawajaoa, asiyekuletea nyimbo ambazo zikafanya vijana wadogo kama kina MC Peti ambao wanataka kuoa waone kama ndoa ni nzito hivyo, wakati ndoa ni freshi, ndoa ni rahisi.
Ashindwa.
Yaani unaweza kuona ndoa uko na demu wako uko full, uko fresh kijana kama mimi, uko na mke wako ambaye anakuelewa na possibilities zako na issue zako fresh. Stamina, matatizo ya ndoa yake yeye ni matatizo ya kwake yeye.
Wewe unahisi
Asiwaambie atulazimisha kwamba sisi wote tupo kwenye matatizo yake. Sisi hatujakuza kwa mambo yake yeye.
okay.
Yeye alivyokuwa na namna alivyokuwa anamtunza mkewe mpaka akaenda kwenye wale washabiki nani amini yule mchezaji wa Simba akaweza kumziba nani. Sasa Stamina mwenyewe yuko Yanga. Sasa yeye yuko Simba, yeye yuko Yanga. Stamina yeye anategemea kwamba atakuwa na mke ambaye yuko Simba. Mke akutana na mshambuliaji wa Simba, alafu yeye yuko Yanga, alafu yeye abaki salama. Yeye Stamina ni nani?
Wewe kwa akili yako ya haraka haraka unahisi nini imesababisha ndoa ya Stamina kuvunjika?
Ne. Stamina hakupata nafasi nzuri ya kumsoma mkewe. Kwa sababu unajua harusi ni jambo la siku moja, lakini ndoa ya milele, ndoa ndio iko muda wote. Ndoa ndio inatakiwa iwe possibility ya kwanza. Kwa hiyo kama kuna kijana yote ambaye hajaoa ambaye anatuangalia, jambo la kwanza ambalo unatakiwa uangalie, maisha yangu na mke wangu yatakuwaje. Usiangalie picha za mke wangu siku ya harusi nitakaa hivi, nitakaa vile, mke wangu atakaa hivi, bibi yangu atasogea atalala hapa kifuani, itakuwa hivi. Harusi ni jambo la siku moja, ndoa ya miaka 100. Sasa wewe huyo naye unaweza kukaa naye miaka yote.
Asante sana. Asante sana bwana MC Pilipili. Wacha nikuache uendelee kuenjoy bana.
Bwana shukuru sana. Ama mambo.
Asante.